Wa baba wose wakoko muutse hano ho New Dodoma Hotel kwina ng'ani mbaha okusaka ng'ani nyinji bite mtaarifa.com zose kozituga kuko omugogo mtata nolongane onotauliane nili mwana mdodo sana vumi makulumisheni yogwegwe mwaha. Asante.
Bana, kwenye stage tumekutana na Mgogo Mtata, MC Kapelenyo. Mambo vipi?
Poa, mambo vipi?
Kama kawa.
Unyama ni mwingi, mzuka wa kutosha bro.
Naona mzuka sana. Kwanza mimi nataka nifahamu mzee, umewezaje kumanage muda wa kuwa radio na muda wa kuandaa content watu wacheke? Umewezaje kumanage vitu vyote vile kwa wakati mmoja MC?
Kitu cha msingi ni nini unafanya. Unajua kuna professional lakini pia kuna talent. Comedy mimi ni talent. Radio ni professional. Umeona? Kwa hiyo vyote na manage. Radio inaingia asubuhi, natoka saa 11, nafanya mazoezi, narudi nyumbani, napata muda wa kupumzika. Mimi seti zangu huwaga naandaa usiku. Umeona? Nikilala ndo vitu vinakuja vingi kichwani. Lakini mara nyingi sio mzuri sana wa kuandaa seti. Umeona? Kwa sababu dunia inabadilika kila siku. Umeona? Kwa hiyo mara nyingi huwaga nikipanda stejini ndo najua mimi niwachekeshe nini mafansi wangu, mashabiki wangu ambao wako stejini. Yeah.
Okay, umekuwa ni moja kati ya comedian ambaye una headline sehemu tofauti. Yaani ukimzungumzia Mgogo Mtata unamzungumzia mtu ambaye ana mashabiki wengi, lakini watu wamekuwa wakikumisi mikoani. Je, umeshawahi kufikiria kuandaa labda tour, labda okay, let's say Mgogo Mtata labda this April nitakuwa sehemu fulani na mashabiki wangu? Ushawahi kufikiria hicho kitu mzee?
Hicho kitu kipo bwana Edfield, umeniuliza kitu kikubwa sana. Mipango ipo. Umeona kila kitu ni wakati wake. Mungu, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana.
Yes.
Mimi ninachoamini kwenye kitu kimoja kwenye tasnia yote au kwenye harakati zozote, Mungu anakupa unachostahili sio unachokitaka.
Ndio.
Unaweza leo huyu ukapambana ukatengeneza clip hata 400 na usitoboe. TX Dula akaanza kufanya clip muda mrefu sana. Kaja kutoboa 2023. Umeona? Kamkuta Mgogo Mtata. Lakini Mgogo Mtata yuko pale pale. Kwa maana ipi? Kwa maana kwamba Mungu anakupa unachostahili sio unachokitaka. Wakati wa Dula utakuja wakati wa Mwanika, utakuja wakati wa Vionjo, utakuja wakati, watakuja watu wengi sana. Ndio maana sasa hivi umeona hata show ya leo hoti, yani akitoka mtu anapanda mtu, yani show ni hivi. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tunachokifanya sasa hivi ni kwamba tunahakikisha kwamba comedy series kila anayepanda anayeshuka ni chuma. Umeona, ndio maana show ya leo umeona ni ya tofauti. Kila anayepanda kaua, kila aliyepanda kaua. Kwa hiyo ni kwamba kitu gani tumekuwa? Umeona tumekuwa na ukumbi umejaa, kwa hiyo vitu vimeenda, kila kitu kimeenda safi. Yeah.
Mwitikio wa watu wa Dodoma kuhusiana na comedy series upoje?
Dodoma kwanza ni ngumu, lazima nikwambie hivyo.